Yes, of course, mimi ni Kasamalu, karibu katika review ya nominees za tunzo za Tanzania Music Awards. And of course, hizi tuzo bwana, imetajwa listi ya watu ambao watakuwa nominees na kumezua maswali mengi sana. Baadhi ya wasanii kuweza kuweka hash katika huu uchaguzi ama huu nominees ya hizi tuzo, au sio? Cha kwanza kabisa, list ilitoka ya awards, watu ambao watawania tuzo za awards, na watu wengi waliweza kutoa kasoro kwa sababu ya vile ambavyo wao wanahisi na vile ambavyo wao wanafikiri kitu hakiko sawa. Lakini siku ya leo kwanza tuanze kwa msanii kama Baba Levo. Yeye amemposti Mheshimiwa Naibu Waziri wa Sanaa na Michezo Mwana FA na kuandika Mheshimiwa Naibu Waziri wa Sanaa na Michezo Mwana FA, kama haya makosa yaliyofanywa na kamati ya tuzo hauyaoni, leo nitakuchambulia moja baada ya lingine ili uchukue hatua. Wewe umekuwa mwanamuziki kwa miaka mingi sana, naamini unajua sana vyema na una uzoefu. Sifa hiyo ndio ilimpelekea Mheshimiwa Rais kukuteua kuwa naibu waziri. Tumia uzoefu wako kuondoa mambo ya hovyo kwenye sanaa yetu. Barua iliyotolewa na BASATA ina ujanja ujanja ndani yake. Cheo chako ni kikubwa sana, naamini unayo nafasi ya kutuvusha salama. Leo saa 8 nitachambua vituko vilivyomo kwenye orodha ya washindani wa tuzo. Leo saa 8 Baba Levo anaweza akaposti iko kitu na kuchambua. Lakini pia isiishie kwa Baba Levo. Rayvanny aliandika TMA, we are proud kwamba mna support mziki, but hiki sio nilichokitegemea. I'm so disappointment. Huyu ni Rayvanny. Mbosso Khan Mushedede aliandika waraka kweli kweli kwenye Insta story yake bwana Mbosso, na aliuliza maswali mengi kuhusu uteuzi wa hizi tuzo za TMA, Tanzania Music Award. Nikienda kwa Mbosso katika page yake ya Instagram ameandika, tatizo la tuzo Tanzania zinalenga kwenye kuwatunza watu ambao kamati wanaweza kuamudu, kuendesha au kuwatumia watakavyo, na sio waliofanya kweli vizuri kihaki. Labda pengine mie Zumbukuku Kirungi mniambie nyie, Kani EP ilikuwa ina kigezo gani cha kutokuwepo kwenye album bora? Hashtag EP bora. Alafu mniambie hizo zilizokuwepo zilitoa hiti ngapi? Labda maana Kani EP imetoka. Huyu hapa shetani yataniua, assalamu alaikum na kadhalika. Nyimbo ambazo zimesumbua nyumba, mitaa, klabu na hata waliotoa album pengine hawazifikii na zilizimwa na hiyo EP. Tatizo la kamati mnaendekeza sana roho mbaya, chuki, yani sasa hivi naelewa kwa nini wasanii wenye kujua thamani yao hawataki kushiriki. Huyo Mbosso, hiyo ni part 1 ambayo ameweza kuiposti kuhusu TMA. Akaandika eti huyu hapa hakustahili kuwepo kwenye nyimbo bora za mwaka. Akaposti video ya Baba Levo akizungumza kuhusu hizi tuzo, akaandika kukataa ukweli ni sawa na kujifanya chizi wakati una akili timamu. Baba Levo 100% fact. Hiyo ni ujumbe ambao ameposti yeye Mbosso Khan. Lakini pia Dully Sykes aliweza kuandika pia kwamba atolewe katika hizi tuzo. Maswali yamekuwa mengi sana. Kwa nini wanafanya hivi na kwa nini kuna vile na vile. Hii ni mara pili tuzo TMA kuwa na kasoro na washiriki wenyewe kuweza kuzitoa kasoro hizi tuzo za TMA. Sasa ngoja tuangalie hapa kwenye hii posti ya msanii kama Dully Sykes, yeye akiweza kutoa kasoro hizi tuzo na akiomba kwamba asiwepo kwa sababu ni muda mrefu amekataa kushiriki katika haya maswala ya tuzo bwana Dully Sykes, kwa sababu zake mwenyewe binafsi ambazo anaziamini zina umuhimu. Hiyo ni ambayo aliweza kushiriki even ambavyo huwa anasema Dully Sykes kwa sababu ya mambo kama hayo. BASATA waliweza kuposti barua ya wazi kwa wasanii wote pamoja na Tanzania kwa ujumla. Waliandika Wizara ya Tamaduni na Sanaa, Michezo, Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Taarifa kwa umma, ufafanuzi kuhusu usajili wa kuwania tuzo za muziki Tanzania TMA 2022 mwaka 2020. Aprili 6, 2023, Baraza la Sanaa la Taifa linapenda kujuza umma kwamba umma kuwa kumekuwa na malalamiko kutoka kwa wadau wa sanaa, hususan baadhi ya wanamuziki Waliotangazwa kuwania tuzo za mziki Tanzania TMA 2023, 2022 kuwahoji namna walivyoshiriki, huku wengine wakidiriki kuomba kuondolewa kwenye orodha hiyo. Ikumbuke ya kwamba mchakato wa usajili wa kuwania tuzo za Tanzania Music Awards umefanyika kwa siri kupitia mfumo wa tanzaniamusicaward.info, ambapo mwanamuziki mwenye hiari yake amejisajili na kupakia taarifa zake ikiwemo nyimbo na vipengele ambavyo kwa mtazamo wake amejiridhisha kuwa vinaweza kuwa na ushawishi kumwezesha kupata tuzo anayowania. Zoezi hili limefanyika kuanzia tarehe 16 Februari 2023 hadi tarehe 19 Machi 2023. Aidha, mara baada ya usajili, kamati maalum iliyojumuisha wajumbe wa tasnia ya muziki imekutana kwa siku 7 kupitia na kufanya uhakiki wa wanamuziki na tuzo walizoziomba kuziwania katika kila kipengele bila kuathiri taarifa zilizopakiwa na mwanamuziki mwenyewe kwenye mfumo. Zoezi hili linahitimishwa na upigaji kura linalofanywa na wabobezi wa sanaa kutoka maeneo tofauti tofauti nchini ili kupata orodha sahihi wanaowania tuzo za muziki Tanzania. Kutokana na maelezo hayo, BASATA inawasisitiza wadau wa sanaa kuwa haihusiki kuingiza taarifa wala kumchagulia msanii kipengele cha kuwania katika tuzo za muziki Tanzania. Na kwa sasa haiwezekani msanii yeyote uliokondolewa kwenye mfumo, hivyo wanamuziki waendelee kujitangaza ili waweze kupigiwa kura za kutosha kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 28 April 2023. Tumaini kuwa hizi ni tuzo zetu, muziki wetu. Imetolewa na Isaac N Bilali, kitengo cha mawasiliano serikalini, Baraza la Sanaa la Taifa BASATA. Wakaandika chini, hivi ndivyo walivyopatikana wasanii wanaowania tuzo za muziki Tanzania. Nominees TMA hashtag hiyo 2022. BASATA haina jukumu la kusajili wala kufanikisha msanii kupata tuzo kutokana na mfumo shiriki wa wadau na utaratibu za TMA. Waziri Sanaa TZ, Pindi Chana, Saidi Kayumbi number 1, K Mapana, Tanzania Music Awards. Ni watu ambao wameweza kutagiwa. Sasa Baraza la Sanaa BASATA wao wameeleza jinsi ambavyo hawahusiki kwenye namna ya kuchagua nominees. Ni msanii mwenyewe anatakiwa awakilishe kazi zake, lakini pia achague kipengele ambacho yeye anahisi anastahili kuwania. Lakini pia kamati ya watu ambao wanafahamu sanaa atakaa chini na kujiridhisha kwamba hiki na hiki kiende. Sasa BASATA wamejaribu kutoa ufafanuzi. Tabu ambayo ipo kwa wasanii mpaka hivi sasa ni kwamba wanahisi kuna sehemu mambo hayako sawa hivi na vile, lakini hivi ndio ambavyo mambo yanaenda. Niambie komenti yako hapo chini. Unahisi ni kweli tuzo zina kasoro? Je, kama zina kasoro, je, ni sahihi wasanii kuzitoa kasoro hizo tuzo, ama ni wakati wa wasanii kuungana na TMA kurekebisha mambo wote kwa pamoja? Benedict.